Tumaini langu ni mzima bukheri wa afya kabisa. Habari za wakati huu popote pale ulipo, naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka Kontawa. Karibu sana Mpenja TV, lakini tunao habari hapa ambayo imetoka hivi punde tu kwamba klabu ya Simba imemsimamisha mchezaji wake kiungo mshambuliaji Benard Morison, lakini pia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii za Simba Sports Club zimeweza kuripoti pia kuhusu swala hilo. Taarifa kwa umma ikisomeka hivyo kwamba klabu ya Simba Sports Club imemsimamisha kwa muda mchezaji Benard Morison hadi swala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa kinyume na utaratibu. Mara ya mwisho Morison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee hapo mpaka atakapoonana na mtendaji wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Hata hivyo, Morison hakutii maagizo haya na kuendelea kukaa nje ya benchi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo, hatua kali na kubwa za kinidhamu zitafuatia, zitachukuliwa. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club Februari 4 mwaka 2022. Mpenja TV tupo mtaani pia kuweza kupata maoni ya wadau wa soka, wanazungumza nini kufuatia habari hii, wameipokeaje habari hii ya Benard Morison kufungiwa? Je, wanataka nini? Wanamshauri nini Morison? Lakini pia wanamshauri nini uongozi wa Simba? King Mweta nyuma ya kamera, endelea kufuatilia Mpenja TV, twende mtaani tukasikilize watu wanasemaje.
Ya, taarifa za Morison nimezipokea kwa huzuni sana, kwa sababu Morison ni mchezaji au sio bwana, Simba pale anatambulika na uwezo wake mkubwa, unaona bwana, ila sasa katika nidhamu ndio amefanya makosa. Unajua, unapokuwa mchezaji mkubwa na watu wanapokuelewa lazima una nidhamu. Hata Ulaya kuna wachezaji wakubwa tu na wana nidhamu, unaona bwana eh. Kwa hiyo mchezaji ukiwa professional lazima uwe na nidhamu. Umsikilize kocha anasema nini na usikilize uongozi unasema nini. Usijichukulie maamuzi kama wewe ni wewe, kwa sababu unaleta picha mbaya kwa wengine. Unaona bwana, unaleta picha mbaya kwa mashabiki vile vile, wanakuchukulia wewe ambao tofauti, pamoja na mpira unajua. Lakini nidhamu muhimu.
Imekuwa kama mfululizo hivi Morison kufanya makosa. Alishawahi kufungiwa na bodi ya ligi ya Tanzania kwa makosa ya kinidhamu haya haya, lakini ashawahi kupewa mpaka kadi nyekundu, lakini pia amefungiwa na klabu yake ya Simba. Unamuona wapi Morison miaka miwili mitatu ijayo?
Morison kama atakwenda na tabia hii, kiuwezo wa shoka atashuka. Unaona bwana, na hata makocha wanaokuja watakuwa watamshinda kumweka kwenye nafasi kwa sababu makosa yake huwa anajirudia rudia. Ile haifai kwa mchezaji ambaye anajitambua, kwa sababu kama wewe mchezaji professional unajitambua, huwezi kurudia rudia makosa. Ukifanya makosa yale ujirekebishe. Umefanya uwanjani, umefanya kitu fulani umekosea, mechi inayokuja futa makosa yako. Ndio unavyotakiwa vile. Lakini sasa naona mara kwa mara haya maswala yanarudiwa, sijajua tatizo ni nini. Mimi kama mshabiki wa Simba kindakindaki, inatakiwa mkalishe chini yule jamaa, waamulize tatizo ni nini tangu mwanzo. Kwa nini ana makosa kwa kujirudia na kwa nini anafanya hivyo?
Na yeye mwenyewe unamshauri nini Morison?
Kwa mimi kama mimi namshauri yeye ni kama ni striker professional, asiwe na tabia hiyo ya kutoroka kambini bila maamuzi, kujichagulia maamuzi mwenyewe bila kusikiliza uongozi, kwa sababu anachaje naye mchezaji hatakiwi hivyo. Mchezaji lazima uwe na nidhamu. Kwa hiyo tabia hiyo mimi kama mshabiki wa Simba iache mara moja. Ajue umuhimu wake ni nini katika Simba, na Simba anamtambua na wanamjali, basi ni hilo tu, asifanye makosa mara kwa mara kujirudia. Ile tabia haifai kwa striker yoyote yule. Kuwa na nidhamu, potofu nidhamu mbaya sana. Tumeona Simba kuna yule, kuna Mkude, unaona bwana unakuwa na tabia hizo tofauti tofauti. Zile sio tabia nzuri kwa striker ambayo unajitambulisha. Striker lazima ujitambue nini unafanya.
Habari hii kwa sababu mimi ni mwana sports, ni kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu na ndio maana uongozi wake ukamfungia. Angefungua na TFF tungesema labda kuna mapendeleo fulani, lakini amefungua na klabu yake, ni kwamba kuna jambo ambalo wameliona mbele yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyotena sisi, inabidi yeye mwenyewe kwanza ajiulize kwa nini nimefungiwa na kwa nini wenzangu nimecheza mpira bado hawajafungiwa. Sisi kama sisi wana michezo tunasema hivi, aonane na uongozi wake wa Simba Sports ili uweze kumteta na kumweka chini, kumwelekeza kama je, hili jambo litaisha lini, sababu ile ni ajira yake. Natumaini baada ya kufungiwa kuna kukatwa na mshahara hapo, sawa eh? Kwa hiyo ili asikatwe mshahara lazima atengeneze nidhamu katika timu yake, vinginevyo wataweza kumweka moja kwa moja nje.
Wewe ukiambiwa muelezee Benard Morison ni mchezaji wa aina gani, unamuelezeaje?
Benard Morison kwa upendeleo zaidi siwezi kupendelea sana au kusema huku na huku. Pamoja alitoka Yanga kwenda Simba Sports. Benard Morison ni mchezaji mzuri, lakini nidhamu yake ni ndogo. Sawa?
Nidhamu yake ni ndogo, lakini kwa mchezaji ambaye kama anatuliza nidhamu yake ni mchezaji mzuri sana. Mbona waona akina Mkude wanatengeneza mazingira magumu, lakini baadaye wanakuja kuwa katika nafasi yao wakiamini kama mpira ndio kazi yao.
Viongozi wa Simba wameonekana kama kutofurahishwa sana na jambo ambalo amelifanya Morison mpaka kumfungia. Unakubaliana na viongozi wa Simba kwa kuamua hivi?
Mimi siwezi kusema nitakubaliana nao sana kwa sababu ile ni ajira yake. Huwa mimi kama mimi nilikuwa naomba Morison aende kwenye uongozi wake wa Simba, akutane na CEO amuelekeze. Jamani, kosa langu ni moja, na mimi unapofungiwa unalitambua kosa. Huwezi ukafungiwa bure bila kutambua kosa lako.
Kwa hiyo unamshauri aombe msamaha au afanye?
Namshauri tuombe msamaha arudishwe katika kikosi. Maana vinginevyo utakuta mazingira yanakuwa magumu.
Wewe ni shabiki wa Yanga, unatamani kwa nafasi ambayo Morison labda anasuasua katika klabu yake kutokana na nidhamu, labda unatamani siku moja umuone amerejea katika timu ya Yanga?
Mimi binafsi hata kama ingekuwa kiongozi wa Yanga, yaani nalipa mshahara, nisingekubali kabisa Morison kurudi Yanga.
Kwa nini?
Hapana, nidhamu yake ataniharibia na wachezaji wengine.
Unamshauri abaki hapo hapo Simba?
Abaki Simba pale, kama wakishindwa basi atampeleka anapoelekea.
Kwa mimi ninavyomshauri Benard.
Viongozi kwanza wa Simba
Okay. Kwa mimi hapa ninavyowashauri viongozi wangemwita akaongea naye akamsikiliza yeye mwenyewe ilikuwaje kwaje mpaka akakiuka hizo ni.
sababu kosa unalifahamu, alikuwa anatoroka kambini.
Basi inabidi viongozi wa mwito akae naye chini wamuoji ilikuwa vipi na Benard kama vipi panapomuomba msamaha aombe msamaha, mradi mambo mengine yaendelee, umeona. Alafu vile vile hizi starehe zipo, umeona. Fanya kazi kwanza, alafu mambo mengine ndo atafuata, umeona. Yaani hata Yanga, yani siongelee huko, hata nikiongelea Yanga, umeona. Kwamba kuna mchezaji yoyote avunje sheria, siwezi kasifia kwa sababu ipo timu yangu. Naona kavunja utovu wa nidhamu yetu, umeona, kwa hatufai. Kwa hata wewe Benard huyo mimi naona hawafai.
Hawafai Simba. Sasa hawafai Simba, unamuona Benard hafai Simba.
Yeah.
Kwa hiyo Simba wamfanyaje? Wamsamehe, wamuondoe ama wamfanyaje?
Siwezi kusema muondoe kwa sababu pale ndo sehemu yake ya kutafuta riziki, umeona. Mimi naona angemuita akakaa naye akamshauri.
Kwa kweli imenisikitisha sana kutokana Morison ni mchezaji mzuri, muona sijui anakuwa anajichanganya vipi kutokuwa na nidhamu katika soka. Ya basi
Wewe ni shabiki wa timu gani?
mimi ni mwananchi. Mimi ni mwananchi kindakindaki. Ya.
Lakini taarifa hii ya Morison
Kwa kweli kwa sababu ni mpenda soka imenisikitisha. Umeona mchezaji wetu, umeona before alitoka kwenye timu yetu sisi. Lakini imenisikitisha sana kuona ni anatoroka kambini. Sasa sijui anaenda huko klabu, sijui anaenda kufanya nini. By the way, adhabu inamuhusu.
unatamani arejee Yanga Morison?
Kwa kweli kurejea Yanga nafasi hamna, kwa sababu sisi tuna kikosi, tuna vikosi viwili vilivyokamilika. So akirejea zaidi zaidi labda okote mipira, umeona, ila kwa namba pale hamna.
Ukipata nafasi ya kumshauri Morison utamshauri nini?
Mimi kumshauri Morison naweza nikamshauri kuwa awe ana nidhamu, awe anashirikiana na wenzake, umeona, huko kambini, umeona, asilete ile janja janja, haipendezi katika soka la Bongo. Maana ni mchezaji mzuri akituliza akili. Yeah.
Kiongozi CEO wa Simba sasa Barbara amesema anataka kuonana na Morison, lakini Morison hakuonana na CEO. Unamshauri nini CEO Barbara Gonzalez?
Kwa kweli Babla, kumshauri kwangu mimi labda aendelee kumbembeleza Morison kama ni bado anamhitaji yule mchezaji. Yeah. Aendelee kumtumia maombi, maana Morison ana ndugu, ana washikaji, wamwambie, umeona, ili aonane na CEO wake, maana yule maybe anaweza ndo akawa anamlipa mshahara.
Na hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba Sports Club, wa Yanga pamoja na wasoka walivyozungumza kuhusiana na habari ya Benard Morison kuweza kufungiwa na klabu yake. Ni lini Benard Morison atarudi katika majukumu yake ya kila siku? Mimi na wewe hatufahamu, lakini uongozi wa Simba ndio unafahamu zaidi kuhusiana na habari hiyo. Mimi naitwa Latan Abdulaziz King Weta, nyuma ya kamera tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, Merere Sportswear, wauzaji bora kabisa vifaa vya michezo, Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa viatu vikali, raba kali, moka zinapatikana pale Robi Sportswear, Big Bone Shell. Tunadhaminiwa pia na Fabulous, wauzaji bora kabisa wa perfume na manukato yote Tanzania. Hilo ndio duka bora, tembelea pale Sinza utapata vizuri kabisa. Vunja Bei, Fred Vunja Bei, tunadhaminiwa pia na Vunja Bei. Hawa ni wasambazaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora kabisa wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi ya NXCMG. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, endelea kufuatilia video zote za Mpenja TV.
Oh, in! Wow.